Kwingineko, wakulima katika eneo la Kabao katika kaunti ndogo ya Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, wanakadiria hasara baada ya ndovu kuvamia mashamba yao na kuharibu mimea ya chakula.
Wakulima wa eneo hilo wamesema walikuwa na matumaini ya kuvuna chakula kingi baada ya kushuhudia ukame, ila kwa sasa wameathirika pakubwa kwa sababu hawataweza kuvuna chochote.
Sasa wakulima hao wanatoa wito kwa huduma ya wanyama pori nchini KWS kuingilia kati na kukabiliana na ndovu hao kabla ya kuibuka kwa mzozo wa binadamu na wanyama.
Aidha, wanaitaka serikali kufidia hasara hiyo.
Nimetaka serikali isikue hii wanyama wao warudishe mahali iko. Sisi tumekufa na njaa, na sisi hata Mheshimiwa Linturi naomba akuje mpaka hapa Kuka angalie vile watu wamerudi kwa njaa tena, na ndio watu wa Mwathi Ward ni alimi, ni wakulima. Sasa sisi tumekufa na njaa tena. William Ruto waingilie maneno hii, sisi mpaka tulipwe na KWS.
Tuko kwa mashamba ambayo yameharibiwa na ndovu. Na haya mashamba kama vile tunajua sehemu hizi zetu tulikuwa tumepigwa na kiangazi kikali sana. Kupata mbegu ilikuwa shinda kubwa sana. Hata chakula watu walitegemea misaada ya kutoka sehemu mbalimbali na watu ambao ni wahisani ndio kupata chakula. Na hii mali yote, hii mimea yote imeharibiwa, kumaanisha sasa tumerudi tena katika ule ukame tu, ule uhaba wa chakula.